Anashughulikia, anashughulika, anashughulika. Tayari, tayari, tayari. Naona moto sio wa kawaida, naona moto unatembea mpaka kule nyuma, mpaka hapa mbele, upande wangu wa kulia, naona moto sio wa kawaida, naona moto unawaka, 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 unawaka kule nyuma, tayari, tayari, tayari. Namuona malaika, malaika ameshika upanga, anawateketeza waliokuonea, ameshika upanga, anawateketeza waliokutesa, walioleta migogoro kwako, walioleta migogoro ndani ya familia, waliopanda mapando, yale mapando ya mauti, yale mapando ya vifo, yale mapando ya vifo kabla ya wakati, acha yaondoke, acha yaondolewe, yanaenda, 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 yanaenda. Naona moto unawaka, naona moto unawaka, unawaka moto, unawaka, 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 unawaka moto. Acha waende, acha waende, waliokutabisha wanaenda, waliokukamata wanaenda, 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 moto unawaka, unawaka moto. Wewe pepo mchafu, umefunga maisha yake, umekamata maisha yake, pokea moto, waka moto haraka haraka, ondoka sasa hivi, ondoka sasa hivi, ondoka, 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 ondoka. Majeshi ya kuzimu, vikosi vya giza, mnapata shida, mnapata shida. Lete, lete hapa mbele, lete hapa mbele, kamata, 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 kamata. Naona malaika, malaika ameshuka, ameshuka mwenye ghadhabu, ameshuka mwenye hasira. Malaika anapiga, anavunja, anavunja, anavunja ile agano, ile agano uliyomuingiza, agano la mateso, agano la laana. Unaondoka, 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 unapata shida. Vikosi vya kuzimu, umekamata biashara yake, umekamata familia yake, umekamata watoto wake. Pigwa, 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 pigwa. Unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto, moto unawaka, moto unawaka, unawaka moto mkali. Yale majeshi ya giza yanapata shida, yale majeshi ya wachawi yanapata shida. Haraka, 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 haraka. Watumishi wako wapi? Saidia mtoto. Nyanyua mikono juu, fungua macho. Sasa hivi ninapoongea, sasa hivi ninapoongea, leta hapa mbele, leta hapa mbele. Sasa hivi ninapoongea, moto unawaka. Hili kapeti ambalo umelikanyaga hawezi kusogea, anaelewa nini kinaendelea. Sasa hivi ninapoongea, nyinyi ni wakina nani? Mko wangapi? Mko wangapi? Nataka tuhojiane. Nyinyi ni wakina nani na mko wangapi? Mnapata shida. Nasema mnapata shida. Mnapata shida. Ondoka sasa hivi. Twende mbio. Twende mbio. Twende mbio. Twende mbio. Nani aliyewatuma? Kawatuma nani ndani yake? Aliyewatuma ni nani? Kawatuma nani mahali? Twende mbio. Kwa kelele. Kwa kelele. Yesu mahali alipopita, mapepo hayakuweza kustahimili. Yesu mahali alikopita, magonjwa hayakuweza kustahimili. Ninapoongea sasa hivi mnapata shida. Ondoka, achia familia yake. Ondoka, achia watoto wake. Ondoka, achia mwili wake. Umepanda mapooza, umepanda mapooza, unapata shida, unapata shida. Ondoka sasa hivi, moto unawaka, moto wa Roho Mtakatifu unafanya msako msako kwa waliokukamata, waliokamata miradi yako, waliokamata maisha yako, waliokamata hatima yako, walioshikilia nyota yako. Yeyote ambaye amejenga ukuta, anayezuia maongezeko na maendeleo kwako, moto unawaka. Lete mtu. Lete mtu hapo mbele. Lete baba hapo mbele. Sogea hapo baba.
Kila madhabahu katika jina lako Yesu, kila jina tunapiga, tunaamuru kwa jina lako Yesu. Hamtovumilia, tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu kwa jina la Yesu, kwa Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Ukateketeza, ukateketeza, tunaamuru sasa, tunaamuru sasa, tunaamuru sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote mlichopanda ndani ya mwili huu, nipe huru, tunaamuru, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto wa Yesu. Unakatakata, unakatakata kila madhabahu zenu zote mlikokaa, tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, ukakatekate, ukaharibu, ukaharibu. Tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu zote za kichawi, za kishirikina mlikompeleka kwenye madhabahu, tunavunja, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto wa Yesu. Tunaamuru kila chochote kilichopeleka katika jina lako Yesu, katika jina la Yesu tunateketeza kila madhabahu zenu zote, tunateketeza kwa moto wa Yesu, kwa moto wako Yesu, kwa moto wako Yesu, kila nguvu zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu. Wewe ni Baba kama wewe, sema ee Bwana Yesu, roho zozote zile walizonibebesha watesi wangu, sema kila mizigo niliyoibeba kwenye mwili wangu, kwenye kichwa changu, kwenye mabega yangu, sema sema natua mizigo yoyote walionibebesha watesi wangu kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu. Haya, omba, anza kutua sasa. Haya, tua kila mizigo waliokubebesha watesi wako, waliokubebesha maadui zako, waliokubebesha wachawi, wamekubebesha mizigo. Unaona mwili wako umeisha nguvu, unaona mwili wako ni mzito, unaona mwili wako unaandamwa na magonjwa, unaandamwa na mateso. Omba sasa, tua tua hiyo mizigo iliyobebeshwa na wachawi, hiyo mizigo iliyobebeshwa na mizimu. Haya, tua sasa, acha ituliwe yote, acha iondolewe yote, inatolewa sasa. Aliyekubebesha vipeto, unalala usiku, unaota ndoto unabeba majeneza, unalala usiku, unaota ndoto umebeba mizoga. Haya, tua sasa hivyo vipeto vyao. Haya, tua tua hiyo roho ya utumwa waliokuandikia kutumikishwa, waliokuandikia roho ya kutumikishwa ulimwengu wa roho. Haya, tua sasa, kazana kutua hivyo vipeto vyao, kazana kutua hiyo mizigo. Umebeba mizigo kwenye mwili wako, umebeba mizigo kwenye nafsi yako, umebeba mizigo kwenye mabega yako. Haya, tua sasa, haya, tua tua. Yeyote ambaye amekamata afya yako, yeyote ambaye amekamata mwili wako, amekamata nyota yako, amekamata viungo vyako, haya, tua tua, haya, tua tua. Kazana kuomba tua, kazana kuomba tua. Haya, tua kwa spidi, haya, tua tua. Hiyo mizigo uliyobeba, hiyo mizigo uliyokabidhiwa, ulikabidhiwa ulimwengu wa roho na roho za uharibifu, ulikabidhiwa ulimwengu wa roho na yale maagano ya giza, roho ya utumwa etua sasa. Haya, tua roho ya utumwa, unatumikishwa, unaandamwa na roho ya kupimiwa, roho ya kupimiwa vichache imekuwa upande wako, roho ya kupimiwa, ya kupimiwa baraka, ya kupimiwa fedha. Haya, toa sasa, haya, tua tua, inua mikono juu, haya, rusha moto wa Yesu sasa, watupie moto watesi wako, watupie moto waliokutaabisha, waliokuonea, waliokamata biashara yako, waliokamata uchumi wako, waliokamata watoto wako, waliokamata malengo ulionayo. Haya, lipua sasa, kazana kulipua wewe aliyekamata malengo yako, malengo ya biashara, malengo ya uchumi wako, malengo ya biashara yako. Haya, rusha moto sasa, wateketeze wale wote wanaokupiga vita. Hapana, inua mikono, rusha juu, rusha juu kabisa, unaenda moto, anga za kijijini, anga za Tanga, anga za Bukoba, anga za Singida, anga za Tarime, anga za Iringa, wale wa Iringa waliokamata nyota yako, waliokamata malengo yako. Haya, lipua, lipua huo mzimu wa ukoo unaokurudisha nyuma, huo mzimu wa ukoo uliokamata maendeleo yako, uliokamata Lasha, lasha, lasha. Naona moto unawaka. Utaona mwili wako umebadilika, utaona mwili wako umekuwa mwepesi, utaona mikono yako imekuwa ni mwepesi. Ujue wanaondoka, ujue wanakuachilia, wanakuachilia wote waliokukamata, waliokufunga, waliofunga vision ulionayo, waliofunga ndoto ulionayo. Washa, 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 washa moto wa Yesu, washa moto wa Bwana. Haya, lipua, lipua, haya, lipua, lipua. Omba, rusha moto, angusha kila vipingamizi walivyotuma kwako, hivyo vizizi walivyotuma kwako, laana zozote ambazo umeandikiwa, wameandika utamiliki, wameandika utafanikiwa, wameandika utaoa, wameandika utaolewa, wameandika utazaa, wameandika ya kwamba wewe utakuwa ni ombaomba, wameandika utaachika kwenye ndoa uliopo. Haya, lasha moto, lasha moto, lasha, rusha moto Yesu, unawaka moto. Aliyegonga mihuri, aliandika maneno ya uchawi, akagonga na mihuri, aliyegonga mihuri mibaya kwa watoto wako, ya kwamba watoto wako hawatasoma, watoto wako hawatafanikiwa. Acha moto wake, acha moto wake, unaenda, unaenda, walikuwa wote, lipua, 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 hivyo vipingamizi vyao vinawaka moto, vinawaka moto wa Yesu. Haya, rusha moto wa Bwana, wateketeze wote, waangamize wote. Haya, juu, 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 juu. Haya, kata mitandao yao, haya, kata, kata hizo laana za watesi wako, zikatilie mbali sasa.
There's a time for chronic. Leave
Anayekusema, anayekufuatilia, anayefuatilia watoto wako, anayefuatilia biashara yako, anayefuatilia uchumi ulionao, anayefuatilia kipato ulichonacho.
by the Spirit.
Haya, washa, washa, wewe rusha moto wa Yesu, wewe rusha moto, walipue, walipue, haya, lipua, lipua, acha moto wateketeze, acha moto waangamize. Haya, kata, kata hizo laana zao, haya, kata, kata hizo connection zao, haya, kata, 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 kata. Wewe kazana kukata, haujajua ni nani anayekupeleleza, haujajua ni nani anayekuchunguza. Wanaokupeleleza kwa njia ya marashi unayotumia, kwa njia ya harufu unayotumia, yale mafuta unayopaka, wanaokupeleleza kwa njia ya hatua zako, hatua za miguu yako, wanakata sasa. Haya, kata, kata. Anayekupeleleza kwa njia ya sauti, anayepeleleza watoto wako, anayepeleleza uchumi wako, anayepeleleza nyota yako, anakata sasa, anakata sasa, anakata sasa. Haya, twende mbio mbio, watimue sasa. Haya, twende kimbiza, haya, twende mchaka mchaka. Wewe tembea kanisa zima, usikae mahali pamoja, watimue sasa. Aliyekamata biashara yako, aliyekamata uchumi wako, aliyekamata nyota yako, haya, twende mbio mbio, haya, twende mbio mbio. Hapana kule nyuma, sijaelewa ni pepo gani linalowazuia, sijaelewa ni roho gani imewekwa zito kwako. Kanyaga sasa. Haya, twende mbio mbio, wakimbize kuna watimua, wakimbize kuna wasukuma, waliokamata nafasi yako, waliokamata nyota yako, waliokamata uchumi wako, waliokamata biashara yako, wakimbize sasa, kimbize ukiwa na wasukuma, unawatoa kwenye hiyo nafasi. Aliyekalia kiti chako, aliyekalia kiti cha baraka, aliyekalia kiti cha mafanikio, aliyekalia kiti cha kipato, aliyekalia kiti cha biashara, haya timua sasa, haya timua, twende mbio mbio, huko na wachapa, chapa, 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 chapa. Yesu anabarikiwa. Watumishi mnaomba sawa, waongoze watu kuwachapa. Haya, chapa watesi wako, haya, chapa, chapa, aliyekamata nyota yako, waliofunga miradi yako, waliofunga biashara yako, haya, twende mbio mbio. Hapana, wewe kimbia kanisa zima, wewe kimbia kila upande, wewe kimbia kila eneo, wachape sasa, wachape sasa, wachape, chapa, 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 amuru waachie waliokamata nyota yako, amuru waachie waliokamata baraka zako, amuru waachie waliokamata uchumi wako, waliokamata malengo ulionayo. Omba sasa, omba sasa, wakatilia mbali, hayakatakata, hayakatakata, acha moto wake, acha moto wake, acha moto wake, acha moto wake, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Hayarudisha nyuma hiyo mizimu, hayarudisha nyuma sasa, wateketeze huko na warudisha nyuma ule mzimu wa ukoo wa upande wa baba, Ile damu ya Yesu inenayo mema inaenda sasa, inawateketeza, inateketeza ule mzimu wa ukoo, mzimu wa Kalemile, mzimu wa Kalemile unaofuatilia familia, mzimu wa ukoo wa Kalemile unawaka moto, unawaka moto, ile tevu la mauti kufunga wanakuachia. Haya, tembea hapa na pale, yeyote aliyefunga maisha yako, yeyote aliyefunga nyota yako, yeyote aliyefunga watoto wako, yeyote aliyefunga uchumi wako, yeyote aliyefunga kipato chako, yeyote aliyefunga ajira yako, acha hizo kamba zikatwe, acha hiyo minyororo ikatwe, acha hizo pingu zikatwe. Haya, tembea hapa na pale, utembeze upanga wa Bwana, ule upanga wa moto, ule upanga urao, ule upanga uteketezao, acha uwateketeze waliokutaabisha, acha uwateketeze waliokuonea, acha uwateketeze waliokufunga, acha uwateketeze waliofunga nyota yako, waliofunga ajira zako, waliofunga kipato chako, waliofunga watoto wako. Haya, pangua wewe, kazana kuomba, wapangua sasa wale makundi ya majeshi, yale makundi kwa mamia yaliyojipanga kupambana na wewe, yaliyojipanga juu ya ibada, acha yapanguliwe. Inua mikono yako juu kabisa. Haya, pangua mashambulizi yanayotokea magharibi, yanayotokea kusini, yanayotokea kaskazini, yanapanguliwa. Wewe changanya mikono kama mashine, inua juu kabisa, juu kabisa, wapangue sasa. Haya, pangua, pangua, nione ukitembea kanisa zima. Haya, tembea kila upande, tembea kila eneo, mwambie Yesu wa mbinguni, ninawapangua wote walionitoa kwenye nafasi. Kuna watu wamekutoa kwenye nafasi ya baraka, kuna watu wamekutoa kwenye ile nafasi ya mafanikio, wamekutoa kwenye ile nafasi ya neema. Haya, wapangue sasa. Haya, omba, pangua wewe. Wewe endelea kupangua, unawapangua taratibu, unawapangua polepole, unawapangua kilegevu. Haya, pangua sasa yale majeshi ya kichawi, yale majeshi ya kiganga yanapanguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawapangua wale watesi walio kinyume na ibada, wale watesi wanaopambana na ibada, wale watesi wanaoroga ibada, wanaoshambulia ibada, wanaoteta na ibada, wanaopambana na ibada, wanapanguliwa sasa. Yale majeshi ya kuzimu hayataishinda kanisa, yale majeshi ya kichawi hayataishinda kanisa, yale majeshi ya giza hayataishinda madhabahu ya Yesu Kristo Mnazareti, Mungu mkuu anayetawala. Hayaomba wapangue sasa waliokutawala, waliotawala biashara, waliotawala biashara. Hiyo biashara inavaa mapoza, hiyo biashara imepoteza mvuto, hiyo biashara imepoteza kibali, hiyo biashara imepoteza wateja, hiyo biashara imepoteza nyota ya mng'ao. Hayaomba waondoe sasa yeyote aliyekunajisi, aliyenajisi biashara yako, aliyenajisi biashara yako. Ulipewa pesa bandia, ulipewa hela feki, wakaenda kukoroga nayo. Ulipewa pesa feki, wakatamka mabaya ya kwamba kama hii pesa ilivyo feki ndivyo maisha yako yasifanikiwe, ndivyo sikubalike kila upande. Hayaomba ondoa yale mavamizi ya kwenye biashara yako, hayaomba ondoa yale mashambulizi yao. Hapana, wewe changanya mikono yako, changanya kwa spidi, kwa spidi, endelea kumwambia Bwana, ninaondoa yale makosa niliyotumiwa, yale makosa niliyopewa, yale makosa niliyorushiwa. Wamekutupia makosa kwa njia ya vyakula, ukilala unaota ndoto, unalisha nyama, ukilala unaota ndoto, unanywesha soda, unakula vyakula, kumbe ni nyama za watu, kumbe ni damu za watu, kumbe ni mizoga. Hayaomba sasa, yeyote aliyetuma makosa yanaondolewa kwa damu ya Yesu. Ninaondoa makosa ndani ya kanisa, ninaondoa makosa kwa watumishi, ninaondoa makosa kwa waamini wote, ninaondoa makosa ndani ya madhabahu. Hayaondoa kila makosa yaliyotuma kwako, omba yatoe, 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 yanaondoka, yanahama, yanahama, yanahama yote. Kuna watu walikuja kwako, walikuja kukutembelea, lakini walikuwa na ajenda mbaya kwako, walikuwa na ajenda ya mauti, walikuwa na ajenda ya kukuharibia, kuharibu familia yako, kuharibu uchumi wako, kuharibu kipato chako. Haya, omba, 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 endelea kumwambia Roho Mtakatifu, yeyote ambaye ameleta mabaya kwangu, ameleta mauti kwangu, ameleta uharibifu kwangu, ameleta vifungo kwangu, ameleta laana kwangu, haya, omba, ondoa sasa.
Achilie damu ya Yesu, hayo mapoza yanaondoka, hayo mapoza yaliyokamata malango yako, yaliyokamata malango ya baraka, yaliyokamata malango ya mafanikio. Wewe endelea kutamka, endelea kutamka, kuna mambo yanaumbika kwako. Walioleta mapoza kwenye afya, walioleta mapoza kwenye mwili wako, walioleta mapoza kwa watoto wako, walioleta mapoza kwenye maono yako. Ni kweli una maono makubwa, lakini hakuna ono linalotimia. Una mipango mikubwa ndio, lakini hakuna mpango unaotimia. Acha leo waondoke, acha leo mapoza yaondolewe, acha leo mapoza yanaondolewa, yanaondolewa ulimwengu wa roho. Omba, paza sauti yako, paza sauti, usinyamaze kimya. Yakatae mapoza kwa watoto wako. Watoto wanalia, mara kasome, watoto wanalia, wamechukuliwa Nyangunda, wamechukuliwa Ruhala, wamechukuliwa akili zao, kila wakienda darasani wamekuwa wakifeli, wakikamata nafasi za mwisho. Acha leo wakamatwe waliotaabisha watoto wako, acha leo wakamatwe waliotaabisha familia yako, acha leo wakamatwe wote ambao wamebeba biashara yako, ambao wamelaani ajira yako. Omba sasa utakuwaondoa. Haya, omba, mwambie Yesu, ninawaondoa wote walioleta mabaya kwangu, walioleta mauti kwangu. Haya, omba, fanya ishara ya kuwaondoa. Omba, tumia mikono yako, paza sauti yako, nione sauti za watu zikiomba hapa. Usitetemeke, paza sauti, endelea kujiambatanisha na Roho Mtakatifu. Mwambie Yesu, ninaondoa yale mabaya ya kutamkiwa, yale mabaya ya kutabiriwa, yanaondolewa. Omba yaondoe yote. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Wewe lipuka kama radi, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu. Hapana, sema e Bwana Yesu. Wewe ongeza sauti yenye ujazo kabisa, sema e Bwana Yesu, kuanzia sasa watesi wangu wote waliokamata hazina zangu za baraka, hazina zangu za mafanikio, hazina zangu za ushindi, hazina zangu za maongezeko, hazina zangu ulizoniandalia mwezi huu wa tano, mwezi huu wa sita, sema e Bwana Yesu, roho yoyote ya uharibifu iliyotumwa mwisho wa mwezi huu, sema leo hiyo roho inapanguliwa kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu, yoyote adui aliyekamata yale malango ya mwezi wa sita ninayo, acha hizo kamba zikatwe, acha hiyo minyororo ikatwe, acha hizo pingu zikatwe. Haya, tembea hapa na pale, utembeze upanga wa Bwana, ule upanga wa moto, ule upanga urao, ule upanga uteketezao, acha uwateketeze waliokutaabisha, acha uwateketeze waliokuonea, acha uwateketeze waliokufunga, acha uwateketeze waliofunga nyota yako, waliofunga ajira zako, waliofunga kipato chako, waliofunga watoto wako. Haya, pangua wewe, kazana kuomba, wapangua sasa yale makundi ya majeshi, yale makundi kwa mamia yaliyojipanga kupambana na wewe, yaliyojipanga juu ya ibada, acha yapanguliwe. Inua mikono yako juu kabisa. Haya, pangua mashambulizi yanayotokea magharibi, yanayotokea kusini, yanayotokea kaskazini, yanapanguliwa. Wewe changanya mikono kama mashine, inua juu kabisa, juu kabisa, wapangue sasa. Haya, pangua, pangua, nione ukitembea kanisa zima. Haya, tembea kila upande, tembea kila eneo, mwambie Yesu wa mbinguni, ninawapangua wote walionitoa kwenye nafasi. Kuna watu wamekutoa kwenye nafasi ya baraka, Wanaopambana na ibada, wale wakosi wanaoroga ibada, wanaoshambulia ibada, wanaoteta na ibada, wanaopambana na ibada, wanapanguliwa sasa. Yale majeshi ya kuzimu hayatalishinda kanisa, yale majeshi ya kichawi hayatalishinda kanisa, yale majeshi ya giza hayataishinda madhabahu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu anayetawala. Hayaomba wapangue sasa waliokutawala, waliotawala biashara, waliotawala biashara. Hiyo biashara inazaa mapoza, hiyo biashara imepoteza mvuto, hiyo biashara imepoteza kibali, hiyo biashara imepoteza wateja, hiyo biashara imepoteza nyota ya mng'ao. Hayaomba waondoe sasa yeyote aliyekunajisi, aliyenajisi biashara yako, aliyenajisi biashara yako. Ulipewa pesa bandia, ulipewa hela feki, wakaenda kukoroga nayo, ulipewa pesa feki, wakatamka mabaya ya kwamba kama hii pesa ilivyo feki ndivyo maisha yake asifanikiwe, ndivyo asikubalike kila upande. Hayaomba ondoa yale mavamizi ya kwenye biashara yako, hayaomba ondoa yale mashambulizi yao. Hapana, wewe changanya mikono yako, changanya kwa spidi, kwa spidi, endelea kumwambia Bwana, ninaondoa yale maposa niliyotumiwa, yale maposa niliyopewa, yale maposa niliyorushiwa. Wamekutupia maposa kwa njia ya vyakula. Ukilala unaota ndoto unalishwa nyama, ukilala unaota ndoto unanyweshwa soda, unakula vyakula, kumbe ni nyama za watu, kumbe ni damu za watu, kumbe ni mizoga. Hayaomba sasa, yeyote aliyetuma maposa yanaondolewa kwa damu ya Yesu. Ninaondoa maposa ndani ya kanisa, ninaondoa maposa kwa watumishi, ninaondoa maposa kwa waamini wote, ninaondoa maposa ndani ya madhabahu. Hayaondoa kila maposa yaliyotumwa kwako, omba yatoe, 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 yanaondoka, yanaama, yanaama, yanaama yote. Kuna watu walikuja kwako, walikuja kukutembelea, lakini walikuwa na ajenda mbaya kwako, walikuwa na ajenda ya mauti, walikuwa na ajenda ya kukuharibia, kuharibu familia yako, kuharibu uchumi wako, kuharibu kipato chako. Haya, omba, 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 endelea kumwambia Roho Mtakatifu, yeyote ambaye ameleta mabaya kwangu, ameleta mauti kwangu, ameleta uharibifu kwangu, ameleta vifungo kwangu, ameleta laana kwangu, haya, omba, ondoa sasa, iachilie damu ya Yesu. Hayo makosa yanaondoka, hayo makosa yaliyokamata malango yako, yaliyokamata malango ya baraka, yaliyokamata malango ya mafanikio. Wewe endelea kutamka, endelea kutamka. Kuna mambo yanaumbika kwako. Walioleta mapoza kwenye afya, walioleta mapoza kwenye mwili wako, walioleta mapoza kwa watoto wako, walioleta mapoza kwenye maono yako. Ni kweli una maono makubwa, lakini hakuna ono linalotimia. Una mipango mikubwa ndio, lakini hakuna mpango unaotimia. Acha leo waondoke, acha leo mapoza yaondolewe, acha leo mapoza yanaondolewa, yanaondolewa ulimwengu wa roho. Omba, paza sauti yako, paza sauti, usinyamaze kimya. Yakatae mapoza kwa watoto wako. Watoto wanalia, mara kaswende, watoto wanalia, wamechukuliwa Nyangunda, wamechukuliwa Ruhara, wamechukuliwa akili zao, kila wakienda darasani wamekuwa wakifeli, wakikamata nafasi za mwisho. Acha leo wakamatwe waliotaabisha watoto wako, acha leo wakamatwe waliotaabisha familia yako, acha leo wakamatwe wote ambao wameroga biashara yako, ambao wamelaani ajira yako. Omba sasa, anza kuwaondoa. Haya, omba, mwambie Yesu, ninawaondoa wote walioleta mabaya kwangu, walioleta mauti kwangu. Haya, omba, fanya ishara ya kuwaondoa. Omba, tumia mikono yako, paza sauti yako, nione sauti za watu zikiomba hapa. Usitegemeke, paza sauti, endelea kujiambatanisha na Roho Mtakatifu. Mwambie Yesu, ninaondoa.
Hazina zangu za baraka, hazina zangu za mafanikio, hazina zangu za ushindi, hazina zangu za maongezeko, hazina zangu ulizoniandalia mwezi huu wa tano, mwezi huu wa sita. Sema e Bwana Yesu, roho yoyote ya uharibifu iliyotumwa mwisho wa mwezi huu, sema leo hiyo roho inapanguliwa kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu, yoyote adui aliyekamata yale malango ya mwezi wa sita ninayoyaendea, yale malango ya mwezi wa sita ninayoyaendea, sema leo, sema leo napeleka moto, napeleka moto kwenye malango ya mwezi wa sita, iwe ni mizimu imekamata hayo malango, sema achia. Wawe ni wachawi wamekamata hayo malango, sema achia, sema achia. Haya, inua mikono yako sasa, anza kutupa moto ulimwengu wa roho. Kuna roho ambayo imekutangulia, imetangulia mbele yako, imekamata malango ya mwezi wa sita, imekamata malango ya kumiliki na kutawala. Haya, omba sasa, anza kuondoa, ondoa roho yoyote ambayo imetangulia kwenye malango ya mwezi wa sita, iliyotangulia kwenye malango ya mwezi wa sita, waliopanga ufilisike mwezi wa sita, waliopangwa upate na magonjwa mwezi wa sita, waliopanga usalitiwe, waliopanga usiendelee, waliopanga usiongezeke, waliopanga mabaya, acha yaondoke yote. Wewe inua tu mikono yako, zama ulimwengu wa roho, wewe zama, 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 mwambie Yesu wa mbinguni, natembea ulimwengu wa roho kama vile nilivyo kwenye madhabahu yako, ndivyo ninavyotembea kwenye mwezi wa sita, kuanzia mwanzo wa mwezi hadi mwisho wa mwezi. Aliyepanga mabaya, aliyepanga habari mbaya, aliyeandaa misiba, aliyeandaa kufiwa, aliyeandaa kufilisika, aliyeandaa habari za unyonge, acha leo siondolewe. Omba wewe, changanya mikono yako, zama ulimwengu wa roho. Yeyote aliyekuandikia habari mbaya, aliyekuandikia biashara yako ife, aliyekuandikia uchumi wako ufe, aliyekuandikiwa ujawe na madeni, aliyekuandikiwa ujawe na laana, ujawe na roho ya kukataliwa, acha leo yaondolewe, acha leo yaondolewe hayo maroho mabaya, hayo maroho ya giza, hayo maroho ya giza, roho iliyokutangulia, wawe ni mababu wa ukoo, wawe ni mabibi wa ukoo, wawe ni wajomba wa ukoo, wawe ni marehemu waliotangulia mbele yako, wanaoashiria mauti, wanaoashiria kuua na kuangamiza. Acha moto utembee sasa, acha moto utembee. Yeyote anayeshindana na hatima yako, anayeshindana na baraka zako, anayeshindana na uchumi wako, anayeshindana na ndoa yako, anayeshindana na familia yako, haya, omba, anza kuondoa. Acha Bwana kufanikisha mwezi wa sita, acha ukamilike na kutawala, ukatawale mafanikio, ukatawale baraka, ukatawale neema, ukatawale kibali. Endelea kuomba mahali ulipo, yale maroho mabaya, ile kansa, ile presha, ile sukari, ile HIV, ile kaswende, ile malaria, acha iondoke. Yeyote aliyepanga upate na magonjwa mwezi wa sita hayatakupata tena. Aliyepanga upate Ukuta wa chuma, uwe ukuta wa umeme, uwe ukuta wa shaba, uwe ukuta wa giza, acha ubomolewe. Mwambie Bwana, ninaomba nitembelee. Mwambie Bwana, ninaomba tembea, utembee pamoja na mimi mwezi huu wa sita, utembee pamoja na mimi. Nina maono makubwa, natamani kufika mbali, natamani kuenda mbali. Yesu, naomba tembea, utembee na mimi Bwana, peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako. Ukitembea na mimi hakika nitafanikiwa, ukitembea na mimi hakika nitaendelea mbele. Bwana, naomba nitembelee. Kuna maadui walio hapa, wameapa kwa viapo ya kwamba tutaona kama atafanikiwa, wameapa kwa viapo ya kwamba tutaona kama ataendelea. Bwana, ninahitaji mkono wako, utembee pamoja na mimi. Mimi bado ni mnyonge, mimi bado ni dhaifu, ninahitaji msaada wako. Tembea na mimi Bwana, tembea na mimi Mtakatifu. Endelea kumwambia Bwana, ninaomba utembee na mimi, utembee na mimi Mtakatifu. Yesu, tembea. Angalia mama yule anaomba msaada wako, angalia baba yule anaomba msaada wako, angalia dada yule, angalia kaka yule, angalia kijana yule. Bwana, ninaomba ukatembee pamoja naye. Endelea kuomba, paza sauti yako. Endelea kumwambia Bwana, peke yangu siwezi. Endelea kumwambia Yesu, peke yangu siwezi. Endelea kumwambia Bwana, peke yangu siwezi. Yesu, ninaona wingu kubwa, ninaona wingu limeachiliwa, ninaona wingu limeachiliwa. Wewe nyenyekea, piga magoti, piga magoti mahali ulipo. Ninaona Mungu ameshuka mwenyewe, ameshuka kuleta msaada, ameshuka kuleta mguso, ameshuka kuleta msaada. Mwambie Bwana, ninaomba, mwambie Mtakatifu, ninaomba, peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako. Kuna mali umekamatwa, kuna mali wamekushikilia watesi, kuna mali maadui zako wamejipanga, wamepanga kukushambulia, wamepanga kukuvamia. Oh Bwana, ninaomba usituache, usituache peke yetu, usituache Mtakatifu, usituache mwenye nguvu, usituache Bwana, usituache mtoto wako. Tunaomba tembea, utembee pamoja na sisi, ukatuvushe Bwana. Tunapita kwenye miiba, tunapita kwenye michongoma, tunapita katikati ya Amaleki, tunapita katikati ya bahari. Umebaki wewe peke yako unayeweza kutuvusha. Roho wa Bwana tuvushe, ukatuvushe Mfalme, ukatuvushe Mtakatifu, ukatuvushe mwenye nguvu. Bwana, ninaomba tuvushe, Bwana, ninaomba tuvushe, uyavushe maisha yetu, uyavushe maisha yetu katika bahari ya moto. Tunaomba tembea, endelea kumwambia Yesu wa mbinguni, ninaomba nitembelee. Umepita kwenye bahari, umepita kwenye mawimbi, yale mawimbi ya bahari yameitikisa garifa yako. Mwambie Yesu, ninaomba ukatembee pamoja na mimi. Mwezi wa sita una maono makubwa, una malengo makubwa, unataka ufike mbali.
There's a tongue for chronic
Wewe mwambie Yesu wa mbinguni, ninaomba nisaidie. Unataka Yesu ainue biashara yako, unataka Yesu ainue huduma yako, unataka Yesu Kristo ainue watoto wako, ainue uchumi wako.
for the spirit.
Mwambie Bwana, ninakuomba, mwambie Bwana, ninakusihi ukaniinue. Wamekupa majina ya aibu, wamekupa majina mabaya, wanakuita mama madeni, wanakuita mama maskini aliyeachwa. Mwambie Yesu, ninakuomba ukanitendee jambo jipya mwezi huu wa sita. Mwambie Yesu, ninakuomba ukanitendee jambo jipya mwezi huu wa sita. Watoto wangu ukawatendee jambo jipya, maisha yangu ukayapandishe thamani, huduma yangu ukaipandishe thamani, kanisa lako ukalipandishe thamani. Yesu, ninakuomba iachilie neema yako. Yesu, ninakuomba achilia nguvu zako, achilia uwezo wako, ukatawale sasa. Neema yako itawale, utukufu wako itawale, ishara zako zitawale, miujiza yako itawale. Yes, ndio Bwana, ndio Bwana, wewe peke yako Yesu, wewe peke yako Bwana, wewe peke yako Bwana.
Stahili sifa, wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Yesu, wastahili sifa, wastahili, wastahili sifa, wastahili. Hakika Yesu unastahili sifa. Wastahili, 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 twakuabudu Yesu, wastahili sifa, wastahili, wastahili Yesu, wastahili sifa, wastahili, wastahili.
Baba tupiganie Mungu, tushindie Mungu hali tunayokwenda kwako. Tunahitaji neema yako Bwana, tunahitaji neema mioyoni mwetu, tunahitaji neema mioyoni yako Bwana. Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe Jehova? Ni nani kama wewe? Nimekupa Baba umependa Baba, unastahili.
Anawashughulikia, anashughulika, anashughulika. Tayari, tayari, tayari. Naona moto sio wa kawaida, naona moto unatembea mpaka kule nyuma, mpaka hapa mbele, upande wangu wa kulia, naona moto sio wa kawaida, naona moto unawaka, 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 unawaka kule nyuma. Tayari, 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 namuona malaika, malaika ameshika upanga, anawateketeza waliokuonea, ameshika upanga, anawateketeza waliokutesa, walioleta migogoro kwako, walioleta migogoro ndani ya familia, waliopanda mapando, yale mapando ya mauti, yale mapando ya vifo, yale mapando ya vifo kabla ya wakati, acha yaondoke, acha yaondoke.
Wa Roho Mtakatifu unafanya msako kwa waliokukamata, waliokamata miradi yako, waliokamata maisha yako, waliokamata hatima yako, walioshikilia nyota yako, yeyote ambaye amejenga ukuta, anayezuia maongezeko na maendeleo kwako, moto unawaka. Mlete mtu, mlete mtu, mlete baba kwa mbele.
Kila madhabahu katika jina lako Yesu, kila jinsi tunakuja tunaamuru kwa jina lako Yesu, hamtovumilia. Tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa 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 Yesu, ukateketeze, ukateketeze. Tunaamuru sasa, tunaamuru sasa, tunaamuru sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chochote ulichopanga ndani ya mwili huu nipe huru, tunaamuru, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto wa Yesu. Tunakatakata, tunakatakata kila madhabahu zenu zote mlikokaa, tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, ukakatekate, ukaharibu, ukaharibu. Tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu zote za kichawi, za kishirikina mlikompeleka kwenye madhabahu tunavunja, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto wa Yesu. Tunaamuru kila chochote kilichopeleka katika jina lako Yesu, katika jina la Yesu tunateketeza kila madhabahu zenu zote, tunateketeza kwa moto wa Yesu, kwa moto wako Yesu, kwa moto wako Yesu, kila nguvu zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu. Wewe ni Baba kama sema ee Bwana Yesu. Yesu zote zile walizonibebesha watesi wangu, sema kila mizigo niliyoibeba kwenye mwili wangu, kwenye kichwa changu, kwenye mabega yangu, sema natua mizigo yoyote walionibebesha watesi wangu kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu. Haya, omba, anza kutua sasa. Haya, tua kila mizigo waliokubebesha watesi wako, waliokubebesha maadui zako, waliokubebesha wachawi, wamekubebesha mizigo. Unaona mwili wako umeisha nguvu, unaona mwili wako ni mzito, unaona mwili wako unaandamwa na magonjwa, unaandamwa na mateso. Omba sasa, tua tua ile mizigo iliyobebeshwa na wachawi, ile mizigo iliyobebeshwa na mizimu. Haya, tua sasa, acha ituliwe yote, acha ibebelewe yote, inatolewa sasa. Aliyekubebesha vikwekwe, unalala usiku, unaota ndoto unabeba majeneza, unalala usiku, unaota ndoto umebeba mizoga. Haya, tua sasa hivyo vikwekwe vyao. Haya, tua tua ile roho ya utumwa waliokuandikia kutumikishwa, waliokuandikia roho ya kutumikishwa ulimwengu wa roho. Haya, tua sasa, kazana kutua hivyo vikwekwe vyao, kazana kutua hiyo mizigo. Umebeba mizigo kwenye mwili wako, umebeba mizigo kwenye nafsi yako, umebeba mizigo kwenye mabega yako. Haya, tua sasa, haya, tua tua. Yeyote ambaye amekamata afya yako, yeyote ambaye amekamata mwili wako, amekamata nyota yako, amekamata viungo vyako, haya, tua tua, haya, tua tua. Kazana kuomba tua, kazana kuomba tua, haya, tua kwa spidi, haya, tua tua. Hiyo mizigo iliyobeba, hiyo mizigo iliyokabidhiwa, ulikabidhiwa ulimwengu wa roho na roho za uharibifu, ulikabidhiwa ulimwengu wa roho na yale maagano ya giza, roho ya utumwa, tua sasa, haya, tua roho ya utumwa, unatumikishwa, unaandamwa na roho ya kupimiwa, roho ya kupimiwa vichaa Imekuwa upande wako, roho ya kupimiwa, ya kupimiwa baraka, ya kupimiwa fedha. Haya, toa sasa, haya, toa, toa, inua mikono juu, haya, rusha moto wa Yesu sasa, watupie moto watesi wako, watupie moto waliokutaabisha, waliokuonea, waliokamata biashara yako, waliokamata uchumi wako, waliokamata watoto wako, waliokamata malengo ulionayo. Haya, lipua sasa, kafana kulipua wewe aliyekamata malengo yako, malengo ya biashara, malengo ya uchumi wako, malengo ya biashara yako. Haya, rusha moto sasa, wateketeze wale wote wanaokupiga vita. Hapana, inua mikono, rusha juu, rusha juu kabisa, unaenda moto, anga za kijijini, anga za Tanga, anga za Bukoba, anga za Singida, anga za Tarime, anga za Iringa, wale wa Iringa waliokamata nyota yako, waliokamata malengo yako. Haya, lipua, lipua huo mzimu wa ukoo unaokurudisha nyuma, huo mzimu wa ukoo uliokamata malengo yako, uliokamata fedha zako, lasha, lasha, lasha. Naona moto unawaka, utaona mwili wako umebadilika, utaona mwili wako umekuwa mwepesi, utaona mikono yako imekuwa ni mwepesi. Ujue wanaondoka, ujue wanakuachilia, wanakuachilia wote waliokukamata, waliokufunga, waliofunga vision ulionayo, waliofunga nyota ulionayo. Washa, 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 washa moto wa Yesu, washa moto wa Bwana. Haya, lipua, lipua, haya, lipua, lipua, angusha moto, angusha kila vipingamizi walivyotuma kwako, hivyo vizuizi walivyotuma kwako, laana zozote ambazo umeandikiwa, wameandika utamiliki, wameandika utafanikiwa, wameandika utaoa, wameandika utaolewa, wameandika utazaa, wameandika ya kwamba wewe utakuwa ni ombaomba, wameandika utaachika kwenye hiyo ndoa uliopo. Haya, lasha haraka, lasha haraka, lasha, rusha moto wa Yesu, unawaka moto. Aliyegonga mihuri, aliyeandika maneno ya uchawi akagonga na mihuri, aliyegonga mihuri mibaya kwa watoto wako, ya kwamba watoto wako hawatasoma, watoto wako hawatafanikiwa. Acha moto uwake, acha moto uwake, unaenda, unaenda, walipua wote, lipua, lipua, lipua hivyo vipingamizi vyao vinawaka moto, vinawaka moto wa Yesu. Haya, rusha moto wa Bwana, wateketeze wote, waangamize wote. Haya, juu, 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 juu. Haya, kata mitandao yao, haya, kata, kata hizo rada za watesi wako, zikatilie mbali sasa.
There's a storm running.
Anayekusema, anayekufuatilia, anayefuatilia watoto wako, anayefuatilia biashara yako, anayefuatilia uchumi ulionao, anayefuatilia kipato ulicho nacho.
For the spirit.
Haya, washa, washa, wewe rusha moto wa Yesu, wewe rusha moto, walipue, walipue, haya, lipua, lipua, acha moto wateketeze, acha moto waangamize. Haya, kata, kata hizo rada zao, haya, kata, kata hizo connection zao, haya, kata, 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 kata. Wewe kafana kukata, haujajua ni nani anayekupeleleza, haujajua ni nani anayekuchunguza. Wanaokupeleleza kwa njia ya marashi unayotumia, kwa njia ya harufu unayotumia, yale mafuta unayopaka, wanaokupeleleza kwa njia ya hatua zako, hatua za miguu yako, wanakata sasa. Haya, kata, kata. Anayekupeleleza kwa njia ya sauti, anayepeleleza watoto wako, anayepeleleza uchumi wako, anayepeleleza nyota yako, anakatwa sasa, anakatwa sasa, anakatwa sasa. Haya, twende mbio mbio, watimue sasa. Haya, twende kimbiza, haya, twende mchaka mchaka. Wewe tembea kanisa zima, usikae mahali pamoja. Watimue sasa, aliyekamata biashara yako, aliyekamata uchumi wako, aliyekamata nyota yako. Haya, twende mbio mbio, haya, twende mbio mbio. Hapana kule nyuma, sijaelewa ni pepo gani linalowazuia, sijaelewa ni pepo gani limeweka mzigo kwako. Wekanyage sasa. Haya, twende mbio mbio, wakimbize ukiwa unawatimua, wakimbize ukiwa unawasukuma, waliokamata nafasi yako, waliokamata nyota yako, waliokamata uchumi wako, waliokamata biashara yako, wakimbize sasa, kimbize ukiwa unawasukuma, unawatoa kwenye hiyo nafasi. Aliyekalia kiti chako, aliyekalia kiti cha baraka, aliyekalia kiti cha mafanikio, aliyekalia kiti cha watoto wako, aliyekalia kiti cha biashara.